Tukianza na gazeti la Uhuru limebeba habari kubwa inayosema ajali ya ua 12. Ni habari kutoka kule Singida, watu 12 wamefariki dunia baada ya basi la kampuni ya Takbir walilokuwa wakisafiria kutoka Dar es Salaam kwenda Geita kugongana na lori la mafuta. Na habari nyingine inasema kortini kwa njama za kumuua Jaji Lubuva. Mali iliyokutwa kwenye makontena hii hapa, na atakayehujumu CCM kukiona asema Mangula. Gazeti la Mtanzania lenyewe lina ripoti maalum ya ufisadi Stanbic, jinsi mabilioni yalivyochotwa, na inaelezea mtiririko mzima wa sakata la uchotwaji wa mabilioni ya fedha uliofanyika katika benki ya Stanbic iliyoikopesha serikali ya Tanzania shilingi trilioni 1.3. Benki hiyo pia ilihusika katika kashfa ya escrow iliyoingizia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 200. Na habari katika picha ni namna ambavyo mabilioni hayo yalivyochotwa. Serikali yafunga kiwanda cha Urafiki. Gazeti la Nipashe, du maumivu. Hivi ndivyo mashangingi yanavyofilisi. Utitiri wa magari aina ya VX, V8 na mengine ya aina hiyo maarufu kama mashangingi huigharimu serikali mabilioni ya fedha kila mwaka. Na habari katika picha inaonyesha namna ambavyo mabilioni hayo yangeweza kusaidia katika mikopo kwa wajasiriamali wanawake, kununua madawati, zahanati, visima vya maji safi, magari ya wagonjwa, barabara za lami, vipimo vya CT scan na mikopo elimu ya juu. Habari nyingine inasema kamishna wa TRA afunguka tuhuma za ufisadi Uingereza. Harry Kitillya asema kwa sasa sina maoni yoyote kwa kuwa suala hilo lipo katika uchunguzi, lakini muda ukifika nitalizungumzia. Na Edward Hosea wa TAKUKURU asema taasisi yake ilishaanza uchunguzi wa suala hilo muda mrefu. Benno Ndulu anasema kwa sasa Benki Kuu haiwezi kuchukua hatua yoyote kwa kuwa ilishafanya kazi yake awali ya ukaguzi na kugundua ubadhilifu huo. Geoffrey Mgimwa, kama nilikuwa mfanyakazi wa kawaida wa Stanbic kipindi hicho, nisingepewa document nyaraka nzito kama hiyo kumpelekea waziri. Habari nyingine anasema basi la Takbir la ua 12 Singida. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, waziri wa Magufuli hatari, aandaa mikataba ya kuwabana watakaozembea, wizara tano kuhamia makao makuu Dodoma. Sita amsukumia DPP ufisadi TRL. Madudu picha ya rais ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. 12 wafa ajali ya basi la Takbir. Na tukiangalia gazeti la Majira, TAZARA nako ni mshike mshike, serikali yaagiza ifikapo Juni waanze kujilipa mishahara wenyewe. Familia ya watu wanne ya uawa. Na habari nyingine anasema Makonda asimamisha uzalishaji Urafiki, ajali za ua 14 Singida. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, TUCTA yavutiwa na Rais Magufuli, yasema inaunga mkono kasi ya kutumbua majipu. Kigogo TRA kizimbani kwa rushwa ya milioni 1.5. Kortini kwa kutaka kumuua Lubuva. Na habari nyingine anasema Muhimbili, duka la dawa la bohari kuu ya dawa limefunguliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutekeleza agizo la Rais John Magufuli. Gazeti la Raia Tanzania, kasheshe la makontena, msiri wa bosi TRA atinga Somaliland. Bin Slam awekwa chini ya ulinzi wa polisi, apewa ankara ya madai ya shilingi bilioni 2.5. Kortini kwa kutaka kumuua Judge Lubuva. Nape, mageuzi haya ni mpango wa chama. Umea Ilala wa watesa CCM na Ukawa. Gazeti la Jambo Leo, serikalini hapa kaliki. Kasi ya Magufuli yazua hofu kwa wafanyakazi, wafanyabiashara wajanja wajanja, taharuki tupu. Habari nyingine anasema basi la ua abiria 12 la jeruhi 18. Mashine za CT scan za anza kazi Muhimbili. Mwenyekiti tume ya uchaguzi atishiwa kuuawa. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo mpya, MV Mapinduzi namba 2 yafunga gati Malindi kuchukua abiria 1200, tani 200 za mizigo na gari 60.
Habari nyingine inasema Dr. Shein, tutadhibiti upotevu wa fedha, asema bandari mpya itaongeza kasi ya uchumi. TAKUKURU ya mburuza ofisa wa TRA mahakamani. Zanzibar ina walemavu 16,716. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema hatua za kufikia taifa la kipato cha kati zazinduliwa, na habari nyingine inasema makubaliano yanaendelea kufuatia Songas kuzima mitambo yake miwili kati ya sita ya uzalishaji wa umeme. Mwanasheria mwalimu katika tuhuma za kupanga njama za kumuua Lubuva. Gazeti la The Guardian, wakubwa zaidi watajwa katika tuhuma za rushwa Stanbic za dola bilioni 14. Na basi la Singida la gongana na kuua watu 12. Tanzania inapaswa kubadili uchumi wa vijijini ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yasema Umoja wa Mataifa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Lina habari kubwa inasema Kibaden aielezea CECAFA kwa uchungu. Mabondia watatu wa Dar kushiriki michuano wa WBS, na dada yapanga kuandaa ligi mwaka 2016. Tukiangalia gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inasema Malia apita katika raundi ya pili ni katika mashindano ya kimataifa ya tenis ya ITF. Na kombe la Nyerere la wavutia wachezaji wakubwa wa Kenya. Star Times yashinda haki ya kuonyesha kombe la dunia, na wanamuziki watatu wa BSS wateuliwa mabalozi wa selfie. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba Sports Club vs Kimbunga na Black Sailors wazima bunduki za Kipanga. Dr. Shein aipa moyo Zanzibar Heroes, nusu fainali challenge kuchezwa leo. Gazeti la Jambo Leo, Yanga hakuna kulala, Cannavaro Haji Mwinyi wa anza tizi. Man City Everton zatinga nusu fainali Capital One. Kivumbi nusu fainali kombe la challenge leo. Gazeti la Raia Tanzania, Kilimanjaro Stars yarejea kichwa chini, Pluijm aipa makali safu ya ufungaji. Azam FC yampeleka Majwega Simba kwa mkopo. Gazeti la Habari Leo habari yake kubwa inasema Simba Yanga mguu sawa, kocha Kibaden aibua mpya kutolewa Kili Stars. Siku ya msanii kuanza Desemba 5. Lewandowski aingizwa katika rekodi.